Mtazamaji, moja kwa moja kutoka ndani ya jengo hili la ofisi za mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, mfuko ambao unatoa picha yenye neema kwa wafanyakazi pindi wanapopata ajali wakiwa katika eneo la kazi. Sasa leo hii tumeweza kumpokea Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako, ambaye amefika ndani ya ofisi ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF na kupata shuhuda mbalimbali kutoka kwa wanufaika ambao wamenufaika na mfuko huu. Kumbuka ni kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani ambayo ni utekelezaji wa adhimio la 47 mkwaju 3 la mwaka 1992 la Baraza la Umoja wa Mataifa likitaka mataifa duniani kuadhimisha siku hiyo, ambapo Tanzania tutakwenda kuungana na mataifa hayo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu 2023 pale katika mji wa Mtumba, Dodoma, na mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Lengo kubwa ni kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani ambayo itafanyika tarehe 2 mwezi wa 12 katika mji wa Dodoma. Lakini pia kutakuwa na kongamano ambapo mada mbalimbali zitawasilishwa ikiwa ni pamoja na kuonyesha fursa ambazo watu wenye ulemavu wanaweza wakazipata za kuwawezesha kujikwamua kiuchumi, fursa ambazo zinatokana na mifumo ya serikali, lakini pia fursa ambazo zinatokana na wadau wetu wa maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kauli mbiu ya siku ya watu wenye ulemavu duniani kwa mwaka huu itakuwa ni tuungane kuwezesha watu wenye ulemavu ili kufikia malengo endelevu.
Mtazamaji, Profesa Joyce Ndalichako amezungumzia namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inavyowajali wananchi wake, ambapo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa unafuu kwa waajiri ya riba ya asilimia 10 kila mwezi kwa mwajiri anayechelewesha kuleta mchango. Rais akasema tupunguze riba kutoka asilimia 10 hadi asilimia 2 kama inavyoelezwa na Profesa Joyce Ndalichako.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua umuhimu wa mfuko huu na alipoingia madarakani mwezi Machi 2021 kuna hatua ambazo amezichukua za kuimarisha huu mfuko na kutoa unafuu kwa waajiri. Kama tunavyofahamu, dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha uwekezaji na kuweka mazingira yanayovutia kwa wawekezaji. Mfuko huu ulikuwa unatoza riba ya asilimia 10 kila mwezi kwa mwajiri ambaye anachelewa kuleta mchango wake, na Mheshimiwa Rais akasema hapana, hiyo riba ni kubwa sana kiasi kwamba inaweza ikawa ni ngumu kulipika. Kwa hiyo akatuelekeza tupunguze riba na tumeweza kushusha riba kutoka asilimia 10 kwa mwezi mpaka asilimia 2.
Mtazamaji, baadhi ya wanufaika wa mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi wakapata nafasi ya kuzungumzia namna ambavyo wamenufaika na mfuko huu. Kevin Kameruni ni miongoni mwa vijana hao, lakini pia akizungumzia maswaibu yaliyomkuta.
Huku Dar es Salaam nilikuja kiutafutaji, nikawa nimeajiriwa kwenye kampuni moja inaitwa VGK Company Limited, inahusika na mambo ya ujenzi. Hivyo basi ajali ilikuja hivi, tuliingia mle kama nilivyoeleza mara ya kwanza, naingiaga moja moja. Kwa nilivyokuingia mle nikatindiwa, ile ilikuwa imenasa sana karibu kilomita 3. Ile mashine inaitwa diga ikawa imenasia. Kwenye kuachia tambua nilikuwa nimeinama hivi, ikawa imenikita kwenye nyonga. Baada hapo mwajiri wangu alinisimamisha kazi. Akaniambia wewe kwa wakati huu huwezi kufanya kazi yoyote. Hivyo inabidi uende kwa WCF, wewe ni mzigo wako. Namshukuru Mungu, maendeleo yangu ni mazuri kwa wakati huu mama, kama mnavyoniona. Mheshimiwa Waziri, napenda kushukuru sana uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, wote kwa pamoja na wewe ukiwemo, napenda kushukuru, na zaidi naweza kusema kwamba naendelea na matibabu, na napenda kushukuru taasisi ya WCF, na zaidi naomba iendelee Na pia muendelee na moyo huo.
Tumefanikiwa kuzungumza na Mzawa Idi Jagame ambaye yeye ni katibu wa shirikisho la watu wenye ulemavu anayeshughulikia idara ya watoto na wanawake, akizungumzia umuhimu wa siku hii na namna ambavyo wamejiandaa kuiadhimisha.
Nawakaribisha watu wote Dodoma, na vile vile nashukuru sana na nashukuru serikali kwa ujumla kwa siku hii muhimu ya kwetu sisi ya watu wenye ulemavu hapa nchini Tanzania.
Mtazamaji, mimi nichukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kuweza kufuatilia makala hii. Lakini jambo kubwa la msingi la kukukumbusha, fahamu kwamba tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu 2023 tutakutana Dodoma katika kilele cha maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani. Nikwambie tu, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati na wewe Mtanzania, lakini pia na ndugu zetu wenye ulemavu. Mimi nikushukuru sana na niseme asante kwa sasa. Naitwa Beni Mwanantala.